Nafahamu siku chache zilizopita tulimpoteza msanii nguli kutoka Uganda ambaye alikuwa maarufu sana na alifahamika kwa vibao mbalimbali alivyofanya katika kundi la Radio and Weasel. Lakini so kesi ni kwamba katika mtandao wa Instagram kimeendelea kitu cha tofauti ambacho kimewashangaza wengi na kimeonyesha roho dhahiri ya Zari the Boss Lady jinsi ilivyo, na inaonyesha kwamba ni kwa kiasi gani jinsi Zari alivyo na moyo mgumu. Kuna shabiki mmoja wa kutoka Uganda anaitwa K-Tice ambaye aliandika message hii hapa kwa Zari. Anasema hivi: I'm your number one fan, but it's hard to see you enjoying Dubai, not coming home to mourn for our brother Lamborghini hitmaker, #RadioVocalMaster. Akimaanisha mimi ni shabiki wako namba moja, lakini inauma kukuona ukifurahi huko Dubai na sio kuja nyumbani kuhani au kusonona kwa ajili ya mtengenezaji wa nyimbo nzuri na kiongozi au mkali wa sauti Radio. Akamaliza. Lakini baada ya dakika fupi Zari the Boss Lady mwenyewe aliamua kumjibu hapo hapo kwenye comment. Zari the Boss Lady aliandika hivi, akamtagi kwanza Kaitas ambaye aliandika hiyo message hapo juu, then akaandika, I paid my respect on FB. I don't remember anybody life stopping when my mom passed on. I don't get it when you all always waiting to find a fault when there is none. When it come to me, did your life stop when Don and mom died? Yep, I thought so. Akimaanisha Kaitas, nimeonesha heshima yangu au nimehani kwenye Facebook. Sikumbuki maisha ya mtu yeyote, nilishaacha kipindi mama yangu amefariki. Sikupata hicho kipindi, nyie mnasubiri kupata kosa au dosari. Maisha yenu yalisimama kipindi Don na mama walipofariki? Ndiyo, nahisi ndiyo. So unaweza ukamtazama jinsi Zari alivyo comment direct kwa yule shabiki ambaye alikuwa ni shabiki namba moja wa Zari, akimlaumu Zari kuenjoy maisha huko Dubai tofauti na kuja kufanya mazishi ya mwanamuziki nguli kutoka Uganda ambaye alifahamika kwa jina la Radio. Lakini so kesi ni kwamba jinsi tu alivyomjibu na kuonesha majibu makali kwamba yeye amehani ama ameonyesha heshima yake ya mwisho Facebook, lakini pia na kuambia kwamba nyie hamkufanya hivyo kipindi mimi nimefiwa na mama yangu pamoja nikafiwa na mume wangu au baba wa watoto wangu. Lakini pia akawauliza kwamba maisha yenu yalistop au hayakuendelea kipindi hayo yote yanatokea? Afu akasema ndio, nahisi ndio. So anahisi kama maisha yao yalistop. So by the way anamaanisha kwamba na yeye labda maisha yake yatastop baada ya kutokuja au kwenda Uganda kumfanyia mazishi mwanamuziki maarufu kutoka Uganda ambaye alifahamika kwa jina la Radio, ambaye alishirikiana sana na jamaa yake anaitwa Weasel katika kufanya burudani ya muziki ambayo iliwafanya wawe famous. Basi unaweza ukadondoka hapo chini kabisa na ukaacha comment yako. I go back for the name of Chapo 95 na hii ni Hot Chamber TV, na kusiusiache kulike, kucomment na kushare, kusubscribe pamoja na kuwasha notification bell kwa ajili kuwa wa kwanza kupata habari. I sign out.